Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Sio mimi, sio mimi, unajisumbua. Aiwe, sio mimi, sio mimi, unajihangaisha. Kama hujui, kama hujui, ebu uliza kwa mabwana na mabwana na mabwana zako. Alopewa kesha pewa, mimi nime kuzidi mambo, tamaa itakuwa tantalila, kujitia kwenye mikumbo tanta, unajifanya kujua, wamekugeuza chambo, kalipenda kalipenda langu umbo. Atoki mtu aingi mtu, panapo majaliwa mke wa halali, mimi unaniita Mrs. Mwafula mabano.
Piga kelele moja kwa Suzi yake.
Wewe unalilia yako, uza ule kopesho lale na njia, ndo habari ya mjini. Mwanamke kujiamini babu.
Naogopa mama.
Lazima uogope. Walipo nipo, unataka nipo, utaki nipo. Napiga mbwa na mwenye mbwa, ukibweka mbwa.
Maisha mama.
Habari ya mjini ndio hiyo. Suzi Bale ndio mie. 1 mie, 2 mie, 3 mie, 4 5, sitaki kujua nani. Sijite mtoto wa mjini udali wa kumuonga bwana, mama yako mzazi anakula ukoko, una akili wewe chizi au taila? Taila wewe chizi wewe.
Bana, hii ni exclusive interview na dada yetu mkubwa Suzi Bale. As you can see amedamshi. Hili ni dela dada yangu ni nini? By the way. Okay, huu unaitwa Msomali.
Msomali, Msomali.
Pendeza.
Asante, kawaida yangu.
Usiniambie.
Kawaida yangu sio shida zangu.
Sikia, kawaida yangu alafu na ile lingine umelisahau na uzuri unachangia.
Wewe uogope. Na uzuri nao unachangia.
Ni kweli kuwa wadada huwa mnatumia muda mrefu sana kujiangalia kwenye kioo?
Ukiona hivyo huyo mtu hajiamini. Mimi sina hata muda wa kioo. Mimi mwenyewe sura yangu kioo. Na ninatumia muda mchache. Sababu nikitumia muda mwingi sana maana muda wote naupoteza kwenye kioo sasa. Mwanamke kujiamini.
Unaja makeup, unaamka tu unaoga unavua na amsha zako.
Nikimaliza hapo mimi kijilipstick au clip shine nimetoka.
Na kope imekaa.
Habari ndio hiyo, maana nao muda wote sura nao ukichezea makeup sana, hata ukipaka makeup haitulii. Kwa mimi nikitumia makeup na maana nakuwa sura yenyewe inabadilika. Na kuwa nini?
Niambia kuna watu makeup huwa zinadunda.
Zipo. Na maana hawezi kutoka bila makeup, na maana ndio maisha yake aliyojiwekea.
Wape neno moja hawa dada mjini ambao hata mastaa pia ambao bila ya makeup hawawezi kabisa kutoka.
Mwanamke kujiamini na rangi yako na mwanamke kujiamini na sura yako. Sasa unakuta sehemu nyingine sasa ndio shaibi wa pochi, ndio uko hoteli, uko guest. Makeup hauna, unafanyaje? Utatoka? Au ndio paka mtu umpigie boda boda simu aende nyumbani kwako akakubebea kuletea hoteli na uso. Kujiamini tu.
Husu.
Ai huyo.
Ina maana wao hawajiamini.
Ujiamini na rangi yako. Mzuri mzuri tu. Na bali ya mjini bahati, usililie uzuri, lilia bahati.
Kama ile neno la kujitetea tusililie uzuri, ulilie bahati.
Lipo. Na watu wengine naona unakuta mtu mfupi kaa kidumu, lakini unaambiwa ana gari, anamiliki gari, wewe una mwenye uzuri wako. Wapo wanatembea kwa miguu, tunawaona watu wenye shepu zao. Wakilala chali, wakiamka la ila ila. Wewe uogope.
Okay, kuna star wetu wa kike maarufu ambaye unampenda na kuvutia vitu ambavyo yeye anavifanya.
Yeah.
Nani?
Wote.
Kwanza wote unawapenda.
Wote nawapenda. Kwanza mimi hakuna anayekwaza. Mtu akimkwaza unajua anamkwaza mpenzi wake. Mimi hata nikwaza nini? Alipo sipo. Kwake sipo. Kwa hiyo mimi wote nawapenda, wanafanya kazi vizuri basi.
Sawa, jina lako linazidi kuwa kubwa sana Suzi. Watu wanapenda kile ambacho unakifanya, lakini pia naambia wewe ni MC. Na kibongobongo tuna ma MC wengi sana ambao wanafanya vizuri. Kwa wanaume tuna MC Garabi, kwa wanawake labda siwajui. Wewe kama MC Bale, ni vitu gani ambavyo wateja wako wanavipata kama wakikuita kwenye sherehe zao?
Kwanza mimi wadau wangu wananipenda kwa sababu pia ni mshirikishaji. Yaani kwamba mtu hata kama katoka na mawazo yake nyumbani kwake, akiniona mimi kwenye stage lazima acheke afurahi. Yeah.
Akikutaka ni pesa kiasi gani unacharge?
Inategemea na shughuli yenyewe.
Msanii gani wa kiume wa muziki kibongobongo unamkubali sana?
Wote nawapenda, wote wote wote. Hawana baya.
Sawa. Kuna watu wanapambanisha sana wasanii hawa Alikiba, Diamond na Harmonize. We kama MC lakini pia kama dada ambaye unafanya vizuri na trend sasa hivi kwenye mitandao, ukiona watu wanaopambanisha wasanii Diamond, Alikiba na Harmonize, we kama dada neno lako ni lipi?
Mimi nasemaje, ule ni upambanaji katika mambo ya music. Sema unaambiwaje, mimi nawapenda wote kwa sababu anenizika simjui ni nani na atakaye kuja kunisaidia mimi sijui ni nani. Kwa hiyo mimi nawapenda wote. Haya mambo ya kupambanisha, hata mimi naweza nikapambanishwa na MC wowote. Kwa hiyo watu wataangalia yupi amefanya vizuri, basi atapata kula yake na atachukua ushindi wake. Yeah.
Umeshawahi kuwaza kufanya surgery?
Mimi hicho kitu kwangu hakuna. Mimi mwenyewe tu surgery.
Tu surgery.
Najikubali. MC Suzi Bale, mtu mwenye namba yangu 1 mimi 2 mimi 3 mimi 4 mimi 5 mimi 6 7 8, sitaki kujua nani, habari ya mjini ndio hiyo. Sababu naitwa Suzi Bale, pia ni MC Suzi Kishuzi. Wewe uogope.
Haina haja ya kufanya surgery kumbe.
Ya nini surgery? Ya nini mie? Ya nini?
Sudamshi mwanamke.
Nipishege mimi niharibu mwili wangu, niharibu ngozi yangu. Baadaye hapo. Maana mambo hayo angalia, usiangalie mbele, angalia na nyuma. Sasa huo muamala wa surgery, si bora nikatafute kiwanja nijenge nitulie na watoto wangu.
Anasema mtu ambaye anasema maneno hayo ni mtu ambaye bado hajashika hela, ile hela hela kweli kweli. Ndio maana unasema hivyo.
Basi ukimwona hivyo huyo mtu naye shepu yake haiamini. Sababu unaweza ukamkuta mtu shepu kama kadondokewa na mwali lakini anajiamini, msingi kiuno bibi. Nani kakwambia msingi majaliwa huku? Nani kakwambia? Basi ungekuwa ndo wana magari. Maana kuna watu sasa hivi wana trend mjini, hawana majina, lakini akipaki pale mpira, msubiri anapotoka afu mwambie nyuma geuka. Ndio utapocheka kama kadondokewa na mwali. Lakini unaambiwaje? Nyumba yake ndio ile pale. Tembea uone barabarani. Na wasichana wenye shepu zao mjini. Kwanza utashangaa kusema gari yake kapaki kule, lakini nenda nyuma nyuma unamkuta huyu mtu mpaka stand anatembea kwa miguu. Kutoka studio mpaka Magomeni kwa mguu.
Nataka kuniambia hawa mastaa ambao wamefanya surgery, kwa sababu tukitaja list ya mastaa ambao wamefanya surgery, kuna wakina Zari, kuna Hamisa Mobetto, kuna wakina Nicole, nadhani Nicole unamjua, ana shepu lake mashallah, na Malaika nayo. Hao ni watu ambao wamefanya surgery. Hawajaamini.
Nikwambie kitu, hiyo ni pesa tu, na maana mtu anaweza akawa na hela afu ajui jinsi gani ya kuitumia, lakini hela waliokuwa nayo matumizi yapo. Unaweza ukawa una hela labda we matumizi mengi, una nyumba, una kila kitu ndani kwako, watoto wako wanalala vizuri, wanatoka sehemu zote, lakini hela ile ile ungesema baba, hii nipeke kwa watoto yatima. Kuna watu wapo mitaani, weza kuna sisi hali zetu ziko chini, wangekuja kutusaidia kuliko kwenda kutafuta surgery. Hawajamuona nani ule msanii kataka sura dada yake. Sasa umeona hatima yake akiingia supermarket mpaka watu watoke. Wewe uogope?
Sisi uogope.
Mimi mpaka dakika hii siogopi. Ya nini ukatupe hela huko? Waende watoto kwa watoto yatima. Wachukue watu vijana, waende wakafagie fagie makaburini, kuna manyasi, watoe hela makaburi yakafanywe usafi. Kuna majani watu makaburi. Bwana, mimi nimejitolea hapa, vijana wapo watalipwa, watu wanaenda wanalima. Mambo yanaenda tu.
Kuna picha moja imeunganishwa Instagram, ukiwepo wewe pembeni, lakini pia pembeni kuna Doto Magari, alafu wambea pale chini wakaandika hivi ni nani mkali wa maneno, nani mkali wa kuchamba. Nikasema tumefika kwenye hii stage ya kumlinganisha Suzi Bale, MC Suzi Bale na Doto Magari, wao hawaogopi. Nikasema nikikutana na Suzi nitamuuliza pia yeye haogopi.
Mimi siogopi kwa sababu mimi ndo kazi yangu toka hapo mwanzo. Yaani ndo kazi yangu, jiji la Dar es Salaam lote ninajua kama mimi ndo kazi yangu. 1 mimi, 2 mimi, 3 mimi, 4 5 6. Sitaki kujua nani, napambana na hali yangu. Habari ya mjini ndo hiyo.
Upo kwenye mahusiano ndugu yangu?
Mahusiano mie nayo, kwa nini siwe nayo?
Unajua uko single. Unajua upo single.
Kukaa. Unataka kujiweka? Unataka kujiweka, labda unataka kujisogeza, unacheka. Nini ujiwezi? Mpaka dakika hii ujiwezi, njoo.
Asa umesema upo kwenye mahusiano ndugu yangu.
Mahusiano nayapenda, maana umeuza kwenye mahusiano, sijajua mahusiano gani ya kucheza mpira, kucheza karata au. Karibu, karibu, karibu.
Jibu liko wazi, kuna shemeji huko.
Jamani. Na maana wewe una mtu. Sijaolewa, sina ndoa, ila boyfriend mimi ninaye. Ila naona ujiwezi.
Hizi kweli
Yeah, tutaongea ndugu yangu.
Hizi makame.
Tukiza, bila hata kamera. Pesa mkononi, mguu hadi ukutani ndo habari ya mjini. Na familia na watoto na majukumu.
Ni vitu gani ambavyo unaviangalia au kwa huyo boyfriend wako ni vitu gani ambavyo umeviangalia kwa kusema huyu ananifaa kuwa naye kwenye mahusiano? Gani ambavyo
Ni mtu ambaye wa kawaida, kwanza hawezi kunisumbua. Sababu kuna mtu mwingine anaweza ukamchukua akakusumbua. Ni mtu tu wa kawaida kwamba hanisumbui. Ama ni mtu tunaelewana, basi ndo maisha yako. Yeah.
Ambiwa sasa hivi Suzi anatembea na manager sehemu yoyote ile. Watu ambao wanakuchukulia poa, neno moja kwa.
Kwa Kwamba kwanza nataka niwaambie kwamba neno lao kwanza nataka nilisawazishe sababu sehemu yoyote ina maana hata guest niko naye, si ndio maana yake? Yeah, tunatembea tukiwa kwenye kazi. Yeah.
Meneja ana impact gani kwako? Ameongeza nini kwako tangu umekuwa naye na kufanya naye kazi?
Ameniongezea vitu vingi tu kwa sababu nilikuwa nadili sana kwenye MC, ila pia sikutaka kujua kipaji changu na kipaji pia cha nini? Cha usanaa, kwa hiyo pia nacho hanakikuza. Yeah.
That's great.
Good.
Unaimba pia? Wewe Suzi wewe.
Wewe uogope.
Ogopa, ndio maana nataka nisikie hicho ambacho utakiimba. Hebu tupe kidogo akapela Suzi, tondoke.
Nataka kujua nyimbo gani?
Yote tu ambayo wewe unayo.
Taarabu ujumbe, taarabu maneno, hata kama hujui kuimba mtaje hata mume wako wa zamani, habari ya mjini ndio hiyo. Ulipo nipo, utaki nipo, unataka nipo.
Maisha hiyo.
Hayo ni maneno tu, bado taarabu sijakuimbia kaka. Vipi mbona unachaluka? Tutazungumza tusiogope. Na hivi kesho kutwa sikukuu. Kama naona mwama langu mkononi mie. Kana nasikia la, Mungu niweke mie nione mambo.
Tupe kidogo sasa kionjo cha hiyo taarabu yako bibi wewe.
Sio mimi, sio mimi unajisumbua. Aiwe sio mimi, sio mimi unajihangaisha. Kama hujui, kama hujui, ebu uliza kwa mabwana na mabwana na mabwana zako. Alopewa kesha pewa, mimi nime kuzidi mambo, tamaa itakuwa tantalila, kujitia kwenye mikumbo tanta, unajifanya kujua, wamekugeuza chambo, kalipenda kalipenda langu umbo. Atoki mtu aingi mtu, panapo majaliwa mke wa halali, mimi unaniita Mrs. Mwafula mabano.
Piga kelele moja kwa Suzi yake.
Wewe unalilia yako, uza ule kopesho lale na njia, ndo habari ya mjini. Mwanamke kujiamini babu.
Naogopa mama.
Lazima uogope. Walipo nipo, unataka nipo, utaki nipo. Napiga mbwa na mwenye mbwa, ukibweka mbwa.
Maisha mama.
Habari ya mjini ndio hiyo. Suzi Bale ndio mie. 1 mie, 2 mie, 3 mie, 4, 5, sitaki kujua nani. Sijite mtoto wa mjini hodari wa kumuonga bwana, mama yako mzazi anakula ukoko, una akili wewe chizi au taila? Taila wewe chizi wewe. Huna mama wa kumjali, basi hata mtoto wako. Udalo kwenda kumnunulia bwana jinsi, mwanae anavaa midabwada mitano, anatuchosha. Wanatia aibu hawa watu. Lakini nenda baa anavyomwagizia bwana chips kuku. Wewe uogope.
Ogopa mama.
Ukija hapa uje kwa makini, nina familia kaka. Usije hapa kama kamseleleko. Uje usimame kama baba mwenye familia, nacho tutapanga hii hivi hivi hivi. Una kacheza unapochezaga, mimi umri wangu ushaenda, mtu mzima mimi. Nataka niweke historia na watoto wangu na mimi Suzi Bale. Mbona wanangu nilikuwa mchaluko, lakini sina uchaluko wa kulala chali nikiamka toba ila mmeona mjengo. Mkopo Pride. Mwananchi hapa pesa mkononi, mguu hadi ukutani, ndo habari ya mjini.
Malengo yako ni yapi?
Malengo yangu mie, mi malengo niwe na familia yangu, niwe na kwangu, niwe na familia yangu nitulie nayo kwenye mji wangu, nikae nitulie, niwe na biashara zangu ambazo sasa hapa ndo nishakuwa mtu mzima, ndo lachi lachi, kazi yangu moja tu. Halo, hebu nenda duka la kule, kasimamia maokoto haya, hapa hii, maisha yanaenda. Sina malengo ya superstar wa majina.
Maliza.
Jina langu kubwa tu kabla hata superstar.
Usiniambie.
Ndio maana watu hawajapata tabu kuuliza huyu nani. Kuingia tu. Ni yule yule Suzi Bale, bakola tu, bakola tu, bakola tu. Habari ndio hiyo.
Basi sawa Suzi, tumepiga story nyingi sana. Naamini tukianza kupiga story tutakesha hapa. Neno lolote kwa Watanzania ambao wanakufuatilia, wanapenda kile ambacho unakifanya, lakini pia umesema wewe ni MC. Una lipi la kuambia hawa wateja wako ambao wanataka kufanya kazi na wewe?
Ningependa kuambia jamani, Suzi Bale ndio mie MC. Ningependa kuambia wadau wangu, washabiki wangu, mabosi zangu, Suzi Bale nipo. Kwa hiyo msikose jamani kuja oda zenu. Sio tunasema sasa hivi Suzi Bale sijui ndo ameshakuwa superstar. Jamani msiogope, mje kwa wingi. Suzi Bale ni yule yule, abadiliki. Tutaongea tukiwa sambamba na meneja wangu, hakiharibiki kitu. Yaani hakiharibiki kitu. Hapa ni mazungumzo kama unavyoenda kununua nguo dukani. Hiyo bei gani? 150. Tutaongea tu. Mradi jambo letu siliende, jambo lako wewe ndo la kwangu mimi, langu ndo la kwako wewe. Mlipo nipo. Hawataki tupo, wanataka tupo. Mimi nataka shughuli yako iwe yangu.
Mambo yana taradadi. Na sichagui shughuli jamani, msije mkasema shughuli zenu za uwanjani Suzi Bale namuogopa. Ndio nilipotoka huko. Yaani hata kama nina nyumba Masaki lazima Kinondoni nicheze. Lazima kwa msokota nywele niingie. Habari ya mjini ndio hiyo, ndio nilipotoka huko. Mtwara mbali. Basi hata Kinondoni nilipozaliwa napo nikatae, sio kweli, huo unakuwa ni ubabai. Mkataa kwao utumwa. Yeah.
Wewe ni wa Mtwara
Dachi dachi.
na Harmonize.
Na hiyo unabwata kaka yangu huyo.
Harmonize ni kaka yako?
Kaka njia moja, njia moja, sio kuzaliwa. Mimi kaka kuzaliwa sina. Ila kaka wa yale ninao. Kim Dash, kakangu wa ukweli. Wapi official Y manager yangu pia kakangu wa ukweli. Si umenielewa? Si umenizoom? Mrs. Tun wa kakangu wa ukweli. Niliopiga naye nyimbo ile Mina Zalilika. Mwanamke wake si unamjua? Mwanamke wake nani kama unamjua?
Nitoka.
Basi na mimi simjui.
Wewe uogope.
Mimi mpaka dakika hii siogopi, wewe uogopi? Mpaka kakaangu Suzi Bale ingia humu. Tupige show. Mimi nazalilika. Mpaka dakika hii azaliliki mtu, niko juju. Niko juju. Bila kumsahau kakaangu mwingine wa ukweli kabisa, Omi Denya, atawapa salamu wote watu wa BM, kaka zangu wa ukweli ndani ya Kinondoni. Omi Denya, Omi Denya. Tasha huyo, baba Natasha.
Sasa mimi nikushukuru kwa time yako dadangu. Asante sana. Mimi nakuombea kheri, mambo yakawe mazuri zaidi. Wateja waje kwenye hiki ambacho wewe unakifanya dadangu mzuri mzuri.
Amina la bila amina. Mwenyezi Mungu aniondolee nuksi, aniondolee mikosi. Wasionipenda mimi nawapenda, wanaonichukia mimi nawapenda. Basi maisha yanaenda, na mwenyewe Mwenyezi Mungu akujalie kwenye kazi yako, upate mwanamke mwema anayekujali wewe mpaka na familia yako. Sijui umenielewa?